Baada ya mahojiano ambayo Kamanda Jumanne Muliro, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kufanya mahojiano na kituo cha DW kuhusiana na mauaji na kuhusiana pia na video za polisi ambazo zimesambaa zikionyesha polisi wakiwatesa raia, Mange Kimambi ameibuka bwana, na ni kitu ambacho kimetokea kumghadhabisha sana, na kama kawaida Mange ametia neno kuhusiana na mahojiano hayo. Sasa Mange alikuwa ameshare picha ya Kamanda Muliro na sehemu ya interview ambayo alikuwa anaifanya na kusema hivyo, nataka nimnukuu alichokuwa amekiandika Mange Kimambi. Anasema kwamba oneni hawa wauaji wenye zero brain na low IQ, yani hawajui hata kama kuna teknolojia ya kugundua video au picha za AI. Mpaka dakika hii hakuna kampuni ya AI iliyotoa kasoro video hata moja iliyopost huku hakuwa imetengenezwa. Tena video zingine mpaka zinasoma geolocation na wataalamu wa IT wanazionyesha na geolocation. Kama ilivyo rahisi kutengeneza video na picha za AI, ndio hivyo hivyo ilivyo rahisi kutumia teknolojia hiyo hiyo kugundua video na picha za AI. Yaani jinsi wananchi wanalia kwa maumivu yale kwenye video zile, hao mbwa wana nguvu ya kuja kusema ni fake aisee. Alafu yanataka maridhiano huku bado yanataka kuficha mauaji walioyafanya. Yaani hata kukubali walichokifanya hawataki, ila wanataka maridhiano na wananchi. Uzuri wanajitekenya na kucheka wenyewe wauaji hawa. Ila huu ndio ubaya wa kuwa na jeshi la polisi ambalo halijui hata teknolojia na kukosa elimu. Jeshi hili lingekuwa na ufahamu wa teknolojia ya AI wala lisingetoa tamko hili la aibu. Kwa hiyo na video ya picha wanazozipost machawa wao zinaonyesha uharibifu wa vitu zimetengenezwa na AI. Sasa ndio swali kubwa ambalo Mange Kimambi, nimemaliza mwisho wa nukuu wa alichokiwa amekiandika Mange, lakini Mange anasema kwamba pamoja na kwamba jeshi la polisi wanakanusha kwamba picha hizi ni za AI, wanasema kwamba inaonyesha kabisa kwamba hakuna weledi wote katika jeshi la polisi la Tanzania, kiasi kwamba hawana uwezo wa kuwa na mtu ambaye anaweza akafanya masuala ya teknolojia kujua kabisa kwamba hizi video kweli ni za AI ama sio za kutengenezwa na mfumo wa AI. Anasema kwamba kama ilivyokuwa rahisi kutengeneza video za AI, hivyo hivyo kuna urahisi huo pia kuweza kutumia teknolojia hiyo ya AI kuweza kugundua na kujua kabisa kwamba hizi picha ama video ni za kutengeneza. Anasema kwamba video zote ambazo amekuwa akizipost hamna hata moja ambayo AI wamekuja kukanusha na kusema kwamba ni za kutengeneza. Lakini kingine ambacho amekisema kwamba kama endapo hao wanakubali kabisa kwamba video ambazo zinasambazwa na raia, polisi wakiwatesa raia, ni video za kutengeneza ama video za AI, basi hivyo hivyo wao wanavyosambaza picha za kuonyesha ama picha na video za kuonyesha uharibifu ambao ulifanywa na waandamanaji, pia na zenyewe pia zinafaa kuwa za AI. Mbona anauliza kwamba mbona picha zao na video zao wanataka wakiri ambazo wanazionyesha kwamba wananchi walifanya uharibifu wa kuchoma na kuharibu mali za raia na serikali, wanataka wananchi wazichukulie kwamba ni za kweli, lakini video za polisi kuwatesa na kuwapiga na kuwadhulumu raia, wao wanataka dunia na Watanzania waamini kwamba hizo ni video za kutengeneza. Swali gumu kidogo hapa ambalo Mange Kimambi ameliuliza kupitia posti hii hapa. Naomba pia unipe maoni yako pale chini kwenye comment section.